Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Ni muda mwingine tena nikukaribishe katika mwendelezo wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Leo nataka tusafiri kidogo, tuelekee katika maeneo ya mashariki mwa Ulaya, lakini vile vile tutagusa kidogo katika sehemu za nchi za Balkan, lakini vile vile tutakwenda juu kidogo tuweze pia kuangalia na siasa inayoendelea katika nchi za Scandinavia. Kumekuwa kuna vikao takriban siku ndani ya siku 10 zilizopita nyuma. Kikao cha kwanza kiliwahusisha mawaziri wa mambo ya nje wa nchi tatu. Waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Uingereza David Lammy, lakini vile vile kikao kilimuhusisha waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Marekani Antony Blinken, lakini vile vile kilimuhusisha waziri mpya wa nchi ya Ukraine Andriy Sybiha ambaye amechukua nafasi ya Dmitry Kuleba baada ya kuwa siku za nyuma kidogo wa rais wa nchi ya Ukraine Vladimir Zelensky alifanya mabadiliko makubwa katika safu ya mawaziri wake. Kwa hiyo nafasi ya Dmitry Kuleba ikachukuliwa na Andriy Sybiha. Kikao ambacho actually kilikuwa kimetengeneza matumaini ya kwamba huenda waziri wa nchi ya Uingereza pamoja na waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Marekani wanakwenda katika nchi ya Ukraine kwa lengo la kutangaza kuiruhusu rasmi Ukraine kuweza kutumia silaha za masafa marefu kushambulia ndani ya nchi ya Urusi. Lakini matokeo yalikuwa ni tofauti kidogo. Badala yake tulishuhudia ofa nyingi za usaidizi wa misaada ya kifedha kwa ajili ya kusapoti movement za kijeshi na kusapoti masuala ya huduma za kijamii ndani ya nchi ya Ukraine. Na baada ya siku mbili takriban kwenye tarehe 13 kilikaliwa kikao kingine ambacho hasa kilimuhusisha Rais Joe Biden wa Marekani pamoja na Keir Starmer, waziri mkuu wa nchi ya Uingereza. Discussion ya Rais Biden pamoja na Waziri Starmer, waziri mkuu wa nchi ya Uingereza, hasa ilikuwa ni kujadili kuhusiana na mwendelezo wa vita ya Ukraine. Na hii ni kutokana na maombi ambayo yalikuwa yameletwa na serikali ya Ukraine chini ya Vladimir Zelensky kuhusiana na kuiruhusu Ukraine kuweza kutumia silaha za masafa marefu ndani ya nchi ya Urusi. Kwa sababu mpaka sasa hivi Ukraine ana access ya kutumia baadhi ya silaha za masafa marefu kama ATACMS au Storm Shadow kushambulia katika miji ambayo kiasili ilikuwa ni sehemu ya Ukraine. Maana yake kushambulia katika sehemu kama ya miji kama ya Zaporizhia, miji kama ya Donetsk, Luhansk na mfano wake, mpaka kuja katika maeneo ya Crimea. Na ndio maana tuliona siku za nyuma Ukraine walifanya mashambulizi katika maeneo ya Sevastopol katika sehemu ya Crimea, lakini aina ya silaha ambazo zilitumika hasa ilikuwa ni silaha za ATACMS. Sasa silaha zote mbili hizi kuanzia Storm Shadow na ambayo inakwenda takriban kama kilomita 250, inakwenda masafa kama kilomita 250, pamoja na ATACMS ambayo inakwenda katika masafa kama ya kilomita 300, ni silaha ambazo katika upande wa data navigation, yani ile data ambazo zinaingizwa kuhusiana na wapi iende kupiga na wapi, ile sehemu ya data navigation system ile inasimamiwa na Marekani. Kwa hiyo hauwezi ukafanya mashambulizi bila kutaka ridhaa ya Marekani, kwa sababu wapi shambulizi liende litaendana na ruhusa ya Marekani. Ndio maana tulizungumza katika vipindi vyetu vilivyopita wakati tunazungumzia mashambulizi ambayo yalifanyika simultaneously, yalifanyika mtawalia katika sehemu ya Crimea na katika sehemu ya Dagestan kule karibia na Chechnya. Tukasema kwamba inaonekana kwamba mashambulizi haya hasa yalikuwa yanasapotiwa na Marekani, kwa kuzingatia pia kwamba silaha zilizotumika kushambulia katika eneo la Crimea katika kitongoji cha Sevastopol, silaha zilizotumika zilikuwa ni ATACMS, na zile ATACMS data navigation iko chini ya Marekani. Maanake hakuna mwingine ambaye ana mamlaka ya kuweza kuruhusu kwamba wapi silaha ipigwe kwa kutumia silaha za ATACMS isipokuwa kwa ruhusa ya nchi ya Marekani. Kwa hiyo kikao kilichokaliwa hasa ilikuwa ni kwamba Uingereza hawezi kuruhusu silaha zake zikatumika, silaha ambazo zina component ya Uingereza na Ufaransa ambazo zinajulikana kama Storm Shadow, pamoja na hizi ATACMS ambazo ni za Kimarekani, maanake zote zinategemea zile data navigation system inasimamiwa na Marekani. Ina maana ili kuiruhusu Ukraine iweze kushambulia ndani ya Urusi, ilikuwa lazima ipatikane ruhusa kutoka katika nchi ya Marekani, jambo ambalo kwa upande mmoja mwingine limekuwa gumu kwa kiasi fulani, na limekuwa gumu kwa sababu nyingi. Jambo la kwanza ni kutokana na tangazo ambalo lilitolewa na Rais Vladimir Putin wakati anahojiwa. Alieleza kwamba kushambuliwa kwa nchi ya Urusi kwa makombora ya masafa marefu ambayo kiuhalisia data zinategemewa kwamba zitaingizwa na Marekani au memba yoyote wa NATO, maana yake ni kwamba NATO atakuwa ametangaza vita moja kwa moja kupigana na nchi ya Urusi, jambo ambalo limeleta shockwave, limeleta mshtuko kidogo katika nchi za Ulaya. Lakini jambo lingine ambalo linaonekana limesababisha ugumu wa kushindwa kufikia katika makubaliano baina ya Marekani na Uingereza kuiruhusu labda Ukraine iweze kushambulia moja kwa moja ni kwa sababu pia ya timing ya kipindi hiki tulichokuwa nacho. Kwanza Marekani inaelekea katika uchaguzi, lakini vile vile nchi za Ulaya zimekuwa hazikubaliani, hazina msimamo wa moja kwa moja kuhusiana na kuiruhusu Ukraine iweze kufanya mashambulizi ndani ya Urusi, na iko kuzingatia pia kwenye negotiation table kushambulia ndani ya Urusi kwa silaha za masafa marefu, maana yake itakuwa ni jambo gumu kwa siku za usoni kuja kuingia tena kukaa chini kwa ajili ya kufanya makubaliano ya namna yote. Kwa hiyo makubaliano kwanza hakuna ya moja kwa moja baina ya nchi za Ulaya. Ukiangalia kama waziri mkuu wa chancellor wa nchi ya Ujerumani Olaf Scholz, yeye anazungumza kwamba kuna umuhimu mwezi Novemba wa kualikwa kwa Urusi, kwa sababu makubaliano ya mwanzo yalifanyika kule Geneva, Uswizi, alikuwa yuko Ukraine peke yake, Mrusi hakuitwa, jambo ambalo mwisho wa siku ilipelekea failure kubwa ya kushindwa kutengeneza makubaliano au sera maalum kwa ajili ya kustopisha mapigano yanayoendelea kati ya Urusi na nchi ya Ukraine. Lakini kwa sasa hivi kiongozi kama wa nchi ya Ujerumani Olaf Scholz anaona kwamba ni beta Urusi akaitwa ili kuweza kuzuia escalation ambayo imekuwa ikiendelea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini jambo lingine ambalo linaonekana limesababisha uzito ni sera ya nuclear, the nuclear doctrine ya nchi ya Urusi, kwa sababu katika sera ya nchi ya Urusi kuna vipengele kama vinne ambavyo viwili vya mwanzo ilikuwa ni kwamba akishambuliwa mshirika yoyote wa nchi ya Urusi katika upande wa masuala ya kiusalama kwa silaha za nyuklia, basi Urusi na yenyewe itakuwa ina haki ya kutumia nyuklia kwa ajili ya kumsaidia mshirika wake. Lakini pointi ya pili ilikuwa ni kwamba iwapo Urusi yenyewe itashambuliwa kwa njia ya conventional war, kama hii vita ya kawaida ambayo inapiganwa, ambapo watu wanakuwa wanashindana zaidi katika upande wa tactics za kwenye ground, za kwenye midani zile za kivita, iwapo mapigano yale yatakwenda kiasi ambacho cha kupelekea hatari ya nchi ya Urusi kuweza kuathirika kwa upande mmoja mwingine, basi Urusi itakuwa ina haki ya kutumia silaha za nyuklia. Lakini pia kuna ziada ambayo waliongeza kwenye mwaka 2020 ya kwamba iwapo Urusi itashambuliwa kwa ballistic missile, basi itakuwa ina haki na yenyewe ya kutumia silaha za nyuklia. Lakini pointi nyingine ambayo waliongeza katika upande wa namna gani wanaweza kutumia silaha ya nyuklia ni pale sehemu za kambi za jeshi au sehemu za majengo ya serikali itakapokuwa imeshambuliwa na nchi nyingine, basi Urusi itakuwa ina haki ya kuweza kutumia silaha za nyuklia. Kwa hiyo ukiangalia aina hii ya silaha ambazo Ukraine walikuwa wanaziomba ziweze kutumika, mwisho wa siku zilikuwa zinaweza zikapelekea Urusi akareact kwa namna ambayo inaweza kuwa na madhara makubwa zaidi, ukiachilia mbali kwamba aina hizi ya silaha ni silaha ambazo tunasema ni kwamba ni subsonic. Nikisema subsonic missile, maana yake ni zile ambazo zinakwenda chini kidogo ya mwendo wa spidi ya sauti ambayo tulizungumza kwenye video zetu zilizopita, ni takriban mita 343 kwa sekunde inapokuwa labda kwenye temperature ya kama 20 degree of Celsius, I mean centigrade 20. Sauti mara nyingi inakuwa inatembea katika mwendo huo wa 343 mita kwa sekunde. Sasa silaha hizi maana yake zinakwenda chini kidogo ya mwendo huo wa sauti. Kwa maana hiyo Ni silaha ambazo inawezekana pia kwa kutumia anti-ballistic missile system za nchi ya Urusi inawezekana zikaweza kuzuia kulingana na mwendo wake ambao actually zinakwenda. Ukiachilia mbali hapo, ni silaha ambazo kwa mfano Storm Shadow maana yake ina aina tatu ina njia tatu za kufanya navigation, lakini mara nyingi wanakuwa wanatumia GPS katika kufanya hizo navigation, ambayo kwa upande mmoja au mwingine kwa kutumia system za cyber war, maana yake Urusi kwa upande mmoja au mwingine walikuwa na uwezo pia wa kuzuia au kudisrupt ule mwenendo wa namna gani wanaweza kushambulia katika miji ya Urusi. Sasa lakini pamoja na hayo yote ambayo inawezekana yakawa ndani ya uwezo wa Urusi, lakini vile vile ili Ukraine waweze kufanikiwa, hata kama wangekuwa wameruhusiwa kuweza kufanya mashambulizi ndani ya Urusi, ili waweze kufanikiwa, kwa kawaida unapofanya deep attack, yani yale mashambulizi ambayo yanaingia ndani kabisa ya nchi, vile vile unakuwa unahitajika uwe na manpower ya kutosha ili waweze kufanya ground maneuver, ili waweze kuingia katika ardhi kwenda kwa kasi kuweza kufikia katika maeneo ambayo mmekuwa mkifanya mashambulizi kwa ajili ya kuwazuia au kwa ajili ya kuathiri kwa upande mmoja mwingine miundombinu ya adui zenu. Lakini ukiangalia kwa mazingira ya nchi ya Ukraine kwa jeshi lake, kwanza katika maeneo haya ya Donbas inaonekana bado ipo weak kwa upande mmoja mwingine. Urusi wamekuwa waki advance kwa kiasi kikubwa, na hata katika upande wa Kursk mpaka sasa hivi inaonekana kwamba Urusi wanaendelea kurudisha maeneo kama hivi. Currently imeonekana kwamba Urusi wameweza kurudisha maeneo kama ya Dalinyo na Nikolaev Dalinyo ambayo inapatikana katika maeneo ya Kursk. Kwa hiyo yote hayo ni sehemu ya movement ambayo Urusi wamekuwa wakiifanya. Kwa hiyo makubaliano kwa upande mmoja mwingine ni kana kwamba yameshindwa kufikia katika malengo kwa kuangalia spectrum kubwa. Lakini vile vile miongoni mwa factors ambazo zimetajwa kwamba ni sababu ya kufeli kufikia katika makubaliano ya kuiruhusu Ukraine iweze kufanya mashambulizi ndani ya Urusi ni kuhofia kwamba Urusi anaweza akafanya maksudi ya kufanya destabilization, kuharibu upande wa Mashariki ya Kati kwa kutoa support katika baadhi ya vikundi kama Hezbollah na mfano wake, kiasi ambacho wakaweza kuathiri interest za Marekani, kwa sababu kinachoonekana motives au kile kichocheo kilichokuwa kinawafanya waweze kufikiria kwamba kuiruhusu Ukraine waweze kushambulia ndani ya Urusi, hasa kwa siku za karibuni imechochewa na kitendo cha Irani kusafirisha baadhi ya ballistic missile kuzipeleka katika nchi ya Urusi. Kwa hivyo wakasema kama Urusi inapokea ballistic missile kwa ajili ya kupigana na Ukraine, basi na sisi tuna haki ya kuondoa vile vile vizuizi ambavyo vinaifanya Ukraine isiweze kufanya mashambulizi ndani ya nchi ya Urusi. Lakini jambo lingine ambalo tumeliona pia currently, NATO wanaonekana kuna movement nyingine ambao wamekuwa wanaifanya pamoja na kufanya hii movement ya kuisupport Ukraine, lakini wamekuwa wanafanya baadhi ya movement katika sehemu za katika nchi za Baltic. Maana yake nikisema nchi za Baltic nazungumzia nchi kama za Estonia, nazungumzia nchi kama za Latvia na Lithuania. Kumekuwa kuna ongezeko kubwa la bajeti katika upande wa ulinzi na katika upande wa jeshi. Kwa mfano katika nchi kama ya Estonia, maana yake ile bajeti imefikia kwa takriban asilimia 3.5 ya GDP, ile gross national product ya nchi ya Estonia. Lakini vile vile ukienda katika nchi ya Latvia imekwenda kufikia asilimia takriban 3.2. Ukienda katika nchi ya Lithuania imepanda kwa takriban asilimia 2.2.5 ya GDP ya nchi hii. Ni kuonyesha kwamba, kwa sababu pia hizi pia ni memba wa NATO, hii ni kuonyesha kwamba hizi nchi kana kwamba zinaandaliwa kwa upande mmoja mwingine, ili itakapotokea escalation ya namna yote katika eneo la Baltic, waweze kuizuia Urusi kuwa na access ya moja kwa moja ya kufika katika eneo dogo la Kaliningrad ambayo ni eneo la Urusi linalopatikana baina ya nchi ya Poland na nchi ya Lithuania. Lakini vile vile Sweden wametangaza katika nchi za Scandinavia, nchi ya Sweden imetangaza kwamba inakusudia moja kwa moja kuweka bezi katika kisiwa cha Gotland. Kisiwa cha Gotland ambacho kwa hakika kinapatikana kidogo mbele ya sehemu ya Kaliningrad ambayo ni sehemu ndogo, maana yake imezingirwa huku na Lithuania upande wa chini imezingirwa na Poland, na kuna kimstari kidogo ambayo inaweza ikaipa access kwenda katika nchi ya Belarus ambayo ni mshirika wa nchi ya Urusi. Lakini kwa mazingira jinsi yalivyo, kama inatokea escalation ya namna yoyote, kutoka sehemu ya Belarus kwenda katika sehemu ya Kaliningrad kwa upande mmoja mwingine inakuwa ni jambo kubwa, ni jambo gumu kuweza kulifikia. Kwa hiyo ina maana mazingira yanayotengenezwa na NATO sasa hivi ni kana kwamba pia wanakusudia kuizingira ile Kaliningrad, kuinyima access Urusi ya moja kwa moja kufika katika eneo la Kaliningrad. Lakini vile vile pamekuwa kuna ruhusa ambayo imetolewa katika nchi ya Sweden katika maeneo ya kaskazini, maeneo ya Lapland, kuruhusu NATO kuweka majeshi yake katika maeneo hayo, ukiachilia mbali katika nchi ya Norway ambayo serikali ime declare kwamba NATO ina access karibia katika kambi zote za jeshi la nchi ya Norway. Vile vile ukienda katika sehemu ya Finland ambayo actually inapakana sana na Urusi, hasa katika ziwa Ladoga, wamekusudia kushusha wanajeshi wao kupeleka katika mji wa Mikal kwa sababu ya kuzingatia kwamba katika eneo la Lapland, eneo la juu la Lapland, sehemu ya Sweden, NATO wanapokuwa wamekaa pale, manake panakuwa hakuna haja ya Finland kuwa na jeshi katika sehemu ya juu, bali inatakiwa na jeshi katika sehemu ya chini, ili ikiwezekana waweze kuisumbua Urusi katika Gulf ya Finland, Finland Gulf, ambayo actually ni mlango wa kuelekea katika mji wa St. Petersburg. Hii ni movement ambayo NATO wameifanya, lakini tunachokiona ni mwendelezo wa ile ile sera ya NATO ya kufikiria ni namna gani wataizingira Urusi. Kwa maana kwamba ukiangalia katika upande wa magharibi, maana yake Finland itakuwa imeparticipate katika move ya kuizingira Urusi, Norway itakuwa imefanya hivyo, Sweden yenyewe itakuwa imefanya hivyo. Ukienda ukivuka katika sehemu ya Gulf ya Finland, maana yake utakutana na Estonia, utakutana na Lithuania, utakutana na Latvia. Zote pia zitakuwa ziko mbele ya Urusi na zitakuwa zimezingira pia sehemu ya Urusi. Ukishuka chini utakutana na Poland. Na bado kuna nchi nyingine kama Hungary na mfano wake. Ukija chini kabisa utakutana na kina Romania, Bulgaria. Kwa hiyo ni movement ambayo wanaifanya kwa lengo la kutaka kuizingira Urusi. Lakini mpaka sasa watu tunachokiona ni kwamba Ulaya ama NATO, nchi za magharibi actually zimefeli kwenye kukamilisha hii mission ya kuendelea kufanya disturbance kubwa katika upande wa Urusi, hususan kwenye kuiruhusu Ukraine kwenye kufanya mashambulizi ndani ya Urusi. Na mwenendo wa namna hii maana yake ni kwamba kwa kuchunga makubaliano yanayokuja mbeleni ili yasije kuharibika, kitendo hiki cha kushindwa kuiruhusu Ukraine kufanya mashambulizi ndani ya Urusi, maana yake kwa upande mmoja au mwingine inakuwa ni victory kwa upande wa Urusi, inakuwa ni ushindi kwa upande wa Urusi. Ukiachilia mbali kuwa ni ushindi kwa upande wa Urusi, maana yake ni kwamba inatupa tafsiri uwezekano wa kuja kufanya negotiation au makubaliano na namna yote kwa kipande ambacho Urusi ameshakishika, bila shaka itakuwa ni jambo gumu. Lakini vile vile mpaka sasa hivi inaonekana kwa mwenye last card au mwenye kadi ya mwisho atakuwa ni Mrusi, kwa sababu Urusi imesha declare kwamba sasa hivi hahitaji negotiation ya namna yote, na kwa sababu maeneo yanaendelea kuchukuliwa na Urusi. Lakini vile vile ukiangalia ile front line ya Ukraine ni kana kwamba ime collapse, kwa sababu watu wengi walitoka katika maeneo ya Donbas wakaelekea katika maeneo ya Kursk region, na hiyo maana yake ilitoa mwanga wa moja kwa moja kwa Urusi kuja na plani ya kuchukua eneo lote la Novorussia. Na hii ndiyo statement ambayo Vladimir Putin mwenyewe aliizungumza baada ya Ukraine kuonekana anaingia eneo la Kursk region katika kikao akiwa na maafisa usalama wa nchi ya Urusi, ya kwamba tunakwenda kuchukua eneo la Novorussia. Maana yake eneo la Novorussia unachukua maeneo yote mpaka Odessa, kama mara nyingi tulivyokuwa tuna kariri. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona la mwisho ni kwamba mpaka sasa hivi Urusi amekuwa akitumia tekniki zile zile ambazo amekuwa akizitumia katika Cold War. Na hii ni kwa sababu muundo wa jeshi la Urusi au muundo wa mfumo wa kiusalama wa nchi ya Urusi unategemea zaidi counter move. Yaani unategemea zaidi kufanya counter offensive katika movements zake nyingi. Na maana unakuta kwa mfano ukienda katika upande labda hata wa satellites, Unakuta kwamba Mrusi amewekeza zaidi katika upande wa anti-satellites. Ukienda katika upande wa missile system, unakuta Mrusi amewekeza wakati mwingine katika zile anti-missile system. Maanake system nyingi za Mrusi huwa ni system ambazo zinakwenda kuzuia kile kitu baada ya kuwa kimeshatengenezwa. Maanake mnaweza mkatengeneza structure, yeye akaja akatengeneza structure ya mbele kwa ajili ya kuja kuua ile move. Na kitendo chake cha kutangaza kwamba move inavyozidi kwenda inaonyesha kwamba sasa hivi Urusi anapigana na NATO, na kupigana na NATO maana yake kuna hatarisha usalama au uwepo wa nchi ya Urusi, kiasi ambacho ukija katika nuclear doctrine maana yake inairuhusu Urusi kuweza kutumia silaha za nuclear, jambo ambalo ni tishio, na hiyo ni red line ya mwisho ambayo kwa hakika hakuna yoyote anayeweza akaruka hapo, kwa kuelewa madhara ya silaha za nuclear zinapokuwa zimetumika. Silaha ambazo zinapotumika, maana yake mwisho wa siku inawezekana sipatikane mshindi patakapokuwa kuna zile vuta ni kuvute. Kwa hiyo hili ni jambo au hii ni picha ya kile kinachoendelea katika siasa ya nchi ya Ukraine pamoja na Urusi, lakini vile vile ukizingatia pia movement ambayo NATO wamekuwa wakiifanya recently katika hizi siku za karibuni kwenye kuangalia pia namna ya kuendelea zaidi kujisogeza katika mipaka ya nchi ya Urusi. Kwa hiyo hii ni picha ambayo tulisema kwamba tukuletee tukitegemea kwamba utakuwa umepata faida kwa upande mmoja au mwingine. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuombe tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.